Rais Xi Jinping wa China amefanya ziara rasmi nchini Saudi Arabia kuhudhuria mkutano wa kwanza wa kilele wa wakuu wa China na nchi za Kiarabu na mkutano wa kilele wa Baraza la Ushirikiano kati ya China na nchi za Kiarabu za Ghuba GCC, ikiwa ni pamoja na kufanya ziara ya kiserikali kwa mwaliko wa Mfalme Salman bin Abdulaziz Al Saud wa Saudi Arabia. Wakati wa ziara hiyo, Xi amesema yeye na Mfalme Salman wameshirikiana pamoja na kuelekeza uhusiano wa nchi hizo katika njia ya maendeleo makubwa ambao si tu wananufaisha watu wao bali pia umechangia amani, utulivu, ustawi na maendeleo ya kikanda. Hamis Darwish anaripoti.
Rais wa China Xi Jinping amefanya ziara hapa nchini Saudi Arabia kwa mwaliko wa mfalme wa Saudi Arabia Salman bin Abdulaziz Al Saud, sambamba na kuhudhuria mkutano wa kwanza wa wakuu wa China na nchi za Kiarabu. Lengo la ziara hiyo ni kuimarisha mahusiano katika ukanda huo muhimu kwa usambazaji wa nishati, wakati vikwazo vya nchi za magharibi dhidi ya Urusi vikizidi kuongeza ugumu katika upatikanaji wa nishati. Kwenye mazungumzo ya viongozi hao wawili, Rais Xi amebainisha kuwa Saudia ni nchi muhimu ya Kiarabu na Kiislamu, ni nguvu huria muhimu ya dunia yenye ncha nyingi, na pia ni mwenzi muhimu wa kimkakati wa China katika kanda ya Mashariki ya Kati. Amesema katika miaka ya hivi karibuni, China na Saudia zimedumisha maendeleo ya kiwango cha juu ya uhusiano ambao umekuwa muhimu zaidi kufuatia utatanishi wa hali ya kimataifa na ya kikanda ya hivi leo. Ameongeza kuwa China inapenda kushirikiana na Saudia katika njia ya kujistawisha, kuendeleza uratibu wa kimkakati, kukuza ushirikiano katika sekta mbalimbali na kuimarisha mawasiliano katika mambo ya kimataifa na ya kikanda, ili kuhimiza uhusiano wao wa wenzi wa kimkakati katika pande zote kupata maendeleo zaidi. Naye Muhammad bin Salman amesema uhusiano kati ya Saudi Arabia na China ni wa karibu na wa kirafiki, na katika kanda ya Mashariki ya Kati, Saudia ni mwenzi wa China katika ushirikiano wa kimkakati wa pande zote. Ameongeza kuwa Saudia inapenda kuongeza nguvu ya kusaidiana na China na kushughulikia kwa pamoja kuinua zaidi kiwango cha uhusiano wao wa wenzi wa kimkakati katika pande zote. Pembezoni mwa mkutano huu, Rais Xi amekutana na viongozi mbalimbali wa nchi za Kiarabu. Alipokutana na Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi, Rais Xi ameeleza kuwa kadri mazingira ya kikanda na kimataifa yanavyoendelea kuwa na mabadiliko makubwa na yenye utata, umuhimu wa kimkakati na wa jumla wa uhusiano kati ya China na Misri umedhihirika zaidi. Aidha, alipokutana na Rais wa Palestina Mahmud Abbas, Rais Xi amebainisha kwamba urafiki kati ya China na Palestina unathaminiwa sana na watu wake, na kuongeza kuwa katika miongo mitano iliyopita na zaidi, pande hizo mbili zimekuwa zikiaminiana na kusaidiana, ambapo Rais Abbas kwa upande wake alisisitiza tena kuwa Palestina inaendelea kushikilia kanuni ya China moja na kuunga mkono kwa dhati msimamo wa haki wa China katika masuala yanayohusiana na Taiwan, Hong Kong na Xinjiang.